Niaje watu wangu, karibu sana. Hii ni Celebrity News Africa. Nyumbani kwa wasanii wote, yani wote, nyumbani kwa udaku wote. Nyumbani kwa chai, chai, tena moto sana. Sasa nilikuwa nimetulia tulia, then boom, nikapatana na hii video. Nikapatana na hii video ya bwana tajiri. Hey, bwana tajiri, utatuua sasa. Utatumaliza sasa. Enough now. It's enough man. Utatuua sasa. Sasa hizi ni mawhat? Hizi ni mawhat? Hebu cheki hizo viatu. Ni viatu za wanawake jamani. Hata kama mnasema ni fashion, cheki kwanza hizo viatu. Fashion gani? Cheki hizo viatu. Hizi ni viatu za wanawake. Hata kama tumekuzoea na hizo vitu, hapana. Sasa mmezidi. Mmezidi. Jameni, unaweza tafuta kitu ingine utafute utrend nayo. Umeanza kukua monotonous na hizi kuvalia nguo za wanawake. Na we ni father figure. Unajua tuko kwa world yenye, tuseme tu ukweli. Sasa we father figure unavalia viatu za wanawake, nguo za wanawake, watoto wako wanalearn nini? Kuna watoto wanakuita daddy. Hao watoto unataka walearn kutoka kwako nini? Kwenda kuvalia nguo, okay, mtoto boy anaenda kuvalia nguo za mamake. Ama mtoto dem anaenda kuvalia nguo za babake. Surely guys. Tuseme tu ukweli. Hizo ni mawhat. Okay, tunaelewa hawa watu wanatafuta vitu mingi ili wakuwe trending kila siku ama wabaki wakitrend. Wabaki wakiongelewa kila saa, kila wiki, kila month. But sasa wamezidi. Wamezidi manze. Bibi ya tajiri manze. Hey, mumezidi. Fundi ni mmoja. Tunaelewa fundi ni mmoja. Lakini mbona asikudesignie viatu za mwanaume, viatu za mwanaume? Ndio ukuwe kwanza smart, kwanza unaweza tokea, alafu demu wako avae hizo viatu, anaweza tokea smart. Kama ni kumachisha nguo mmachishe tu, but uvae viatu za wanaume. Wacha kuvalia viatu za wanawake. Najua kuna mafans wake hapa hivi watakuja kunitroll. Hata kama ni ile kutaka kubaki mkiongelewa, hiyo nayo mnazidi sasa. Ama tuseme kuna, okay, of course kuna kitu wana cook. They are going to come up with something. Something is cooking. Let me say that. Kuna kitu wanapika na very soon, ukishaona hivi, very soon kuna kitu inakuja. But si ufanye tu in a right way. Imagine iko mtandaoni na watu wengi wana watch pale mtandao. Na siku hizi watu, hata watoto siku hizi wako na masimu. Wana watch. Hata watoto wako wako na simu wana watch. Kwanza wanakuona ukivalia hizo nguo, sasa unataka kuambia daddy, hizo ni what? At your age kuna vitu hufai kufanya. Kuna vitu hufai kufanya kwanza hadharani kwa watu tu, hadi kwa watoi. Sa watoi wako hata wanakuaddress aje? Ati daddy na daddy amevalia viatu za wanawake. Shame on you. Najua hii itagusa wengi, lakini itabidi mazee tuseme. Itabidi to speak up. Nikikuja kukua mkubwa, nitakuja kukua kama mtu fulani, nataka nikuwe kama mtu fulani. Then boom, wewe huyo hapo hivyo na mavazi yako na viatu zako. So, atakuwa anasema ati mimi nitakuja kuvalia viatu kama zile, nitakuwa na dress kama hivyo tu venye amedress. Juu mtoi akikupenda, anatakanga tu akuwe kama wewe. So atakuwa anafuata nyayo zako. Atakuwa na dress kama wewe. Hizo nini sasa unafunza watoto wa hii taifa? Watu wenye wanakuangalilia. Guys, let's condemn this manzi. Hata kama dunia imegeuka aje zi. Nguo za wanawake ziwe za wanawake na za wanaume ziwe za wanaume. Sawa? Ehe. Ndio hiki kizazi kinakuja. Kwanza hii generation yetu. Upate tuna follow ma role models wetu ni watu wenye wako wanavaa vizuri.
Watu wa presentable, watu wana behave fiti. Si tunafuata watu wanatupeleka msituni. Watu wanatu mislead, watu wanatuvalia viatu za wanawake na wao ni wanaume. Watu wanatupeleka jehanamu, watu wanatupeleka kwa moto instead of mbinguni. Kwa wale mnasomanga Bible inaitwanga kizazi cha nyoka, yani vuguvugu, si moto wala baridi. Yaani Laodikia, kanisa la saba ambalo ni kanisa la mwisho. Watu wake wako confused, si moto wala baridi, watu wake ni vuguvugu, wanaume wanavaa nguo za wanawake na wanawake wanavaa nguo za wanaume, watu wanafanya dhambi, watu wanakejeli Mungu, watu wanamprovoke Mungu. Na kama kawaida, kazi yetu ni kusoma comment kwa comment section. Kazi yetu ni kuona mtazamo wa watu ni upi. Yaani maoni ya watu ni yepi kuhusu suala nzima la kuvalia nguo za wanawake kwa ujumla, hata si viatu, nguo za wanawake kwa ujumla. Ya, sasa huyu anasema 10 over 10 nalipa sahi. Hata Simba vaangi heels na hii fashion master. Bibi ya Diana hizi, hata mi nakataa hizi. Bado fundi ni mmoja Afrika. Bado fundi ni mmoja Afrika. Hey, hata kama fundi ni mmoja. Si fundi tu, wait, si fundi tu atengeneze viatu za wana, kama ni mwanamke, mwanamke, mwanaume, mwanaume. Harambee Stars wanakulilia, ona sasa vitu umeanza kuvaa. Kilio si nzuri buda. Matokeo ya Harambee Stars. Okay. Mmesema ni matokeo ya kilio cha Harambee Stars. Okay. Mi ndio bwana ya tajiri. Simsare. Hey, hii nayo tumesare manze. Auntie Mado, ficha hits zako, ficha kabisa, yani ficha kabisa. Bado fundi ni mmoja Afrika. Wait, hizi ni mawitch, hizi ni mawot. Bwana wa tajiri hawa, hizi ni mawot, hizi ni nini? Eish, eagerly waiting for it. Hey, hey. Guys, hizi ni mawot. Okay, tuendelee sisi. I could have commented but I am in court denying pregnancy. Okay, unakaa kangaroo na hizo heels. Guys, endelee. Somebody's father, I wonder, I wonder too. Huyu ni baba ya mtu. Huyu ni baba ya mtu kabisa. Jamani bolo, mambo gani haya? Haya ni mambo gani? Ukianguka na hizo viatu na kuu, Diana, is high time ufiche heels zako manze, it's high time ficha. Ficha huyu asione. Wazimu ni wengi, lakini ya huyu ni another level. Ya huyu nayo ni another level. Juu huwezi niambia mtu na akili timamu unaenda kuvalia nguo za wanawake, unavalia mavazi ya wanawake, unataka kuwa mwanamke. Sasa ungesema tu ulikuwa unataka kuwa mwanamke. Ungeambia God akuumbe ukiwa mwanamke. Wacha kusumbua watu mitandao mazee. Kuna watoto wana learn kutoka kwako. Kuna watoto wana pick na watafanya hivyo hivyo. Guys, yote 9 10, hii ni Celebrity News Africa. Don't forget to like, comment and subscribe. Please manze manze, subscribe kama huja subscribe. Yeah, endelea kutazama video zetu. Until next time, stay tuned.